Biashara mpira hapa Tanzania ndio biashara pendwa. Vijana wengi tunapenda mpira. Kikweli hapo awali biashara yangu ya uwakala ilikuwa sijihusishi na mpira. Hapo awali nilikuwa na changamoto nyingi za kibiashara kwa sababu nilikuwa na base tu na uwakala wa mitandao ya simu. Kwa wateja kwangu walikuwa ni wachache sana. Upatikanaji wa tiketi ulikuwa shida sana kwa sababu wateja wengi unakuta tunatoka hapa inabidi tukakate tiketi mpaka uwanja wa Taifa ndio tuweze kuingia uwanjani. Lakini baadaye baada ya NBC kujiingiza kwenye mambo ya mpira, na hapo mimi ndo nikaona hii ni fursa. Kiukweli katika eneo letu hili hakukuwa na mawakala wa NBC. Baada ya kuwekeza NBC ligi kuu, nilikimbia mapema kwenye branch ya NBC nikaomba wakala. Kiukweli sikuchelewa kupata wakala. Wateja wengi wanamiminika mpaka nafasi ya kukaa na kuwa hamna. Wengi wanapenda kuja kuangalia mpira ambao umewekezwa na NBC Premier League. Imenifanya biashara yangu imetanuka, nikionyesha mpira na pia nikihudumia wateja wangu wa NBC. Kwa hiyo mteja wangu akifika hapa hapa anapata huduma zote. Huko anaangalia mpira na pia akitaka huduma ya kutoa hela anatoa, na akitaka huduma ya kuweka hela anaweka, na akitaka huduma ya tiketi anapata. Na pia na faida za kuwafungulia watu akaunti kwa sababu hawahangaiki kutoka hapa tu tena kwenda kwenye branch ya NBC, lakini hapa hapa namaliza kila kitu. Sikutegemea kama NBC wanalipa commission kubwa hivi. Kikweli wametunyanyua vijana ambao tukutegemea kama tutapata faida kubwa kama hii.
Daima karibu nawe.